Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mwisho wa siku tuko hapo sasa Ubungo External, kijiwe maarufu kabisa ambacho kinatambulika kwa jina la Guangzhou El Capitano. Hapa nimetia timu maeneo haya na lengo langu kubwa ni kupita kukutana pamoja na wadau na kuzungumza yale ya kimichezo tu. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza kwamba niko maeneo ya Guangzhou, kijiwe maarufu kabisa hapa Ubungo External. Na mada yetu leo ni kuhusiana na ubora wa hizi timu mbili ambazo hizo zinagombania ubingwa kwa karibu kabisa, Simba pamoja na Yanga. Msemaji wa Simba anasema kwamba Yanga wao kazi yao ni kuongoza ligi, lakini Simba wanakuja kuchukua ubingwa wa mishoni. Na Manara amemjibu kwa kiasi chake kwamba wasikalili, Yanga ya sasa hivi ni bora na wanawapita alama 10. Sidhani kama wanaweza Yanga kuachia ubingwa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2021 2022. Niko na wadau wangu hapa wa Simba pamoja na wa Yanga maeneo ya kijiwe cha Guangzhou.
Kwa msimu huu itakuwa ni ngumu kutofautisha na msimu uliopita. Mashabiki wa Simba wakawa wakijua Yanga msimu huu tofauti na kipindi cha kocha Zahera. Sawa? Kipindi cha kocha Zahera tulikuwa tunategemea mtu mmoja. Akiumia Shishimbi tunamtegemea Makamu. Yanga msimu huu imetimia kila idara. Sawa? Pointi la 10 kuachwa kwa Simba kwa timu ya Yanga msimu huu, wasitegemee kwamba eti kwa raundi ya pili kutakuwa na utofauti, kitu ambacho hakitawezekana. Yanga ya msimu tumejipanga, na kauli aliongea Haji Manara, yeye kashaiona msimu kwa Yanga ni timu ni bora kuliko Simba. Kwa nini kipindi kilichopita sisi tulikubali kwa timu ya Simba kwa kila mchezaji mmoja mmoja timu ya Simba wako vizuri? Kwa nini msimu huu wao wasikubali?
Kwa hiyo nataka wakubali.
Wakubali kwa msimu huu Yanga ni bora kwa mchezaji mmoja mmoja. Na sasa hivi sisi wachezaji wa Simba na Yanga wote kusababisha mchezaji wa Simba kwa mmoja mmoja na wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo yani mchezaji wa Simba hawezi kuingia kwenye kosti ya Yanga sasa hivi.
Kwa sasa hivi kwa mimi napendekeza wachezaji wawili tu.
Ambaye ni
beki ya namba 3 Shabalala. Shabalala mimi namkubali. Shabalala leo hii hata Simba wangeweza kumtumia hata namba 11 apande juu. Anaweza kuingia ndani ya boksi, pige chenga watatu wanne akaingia ndani ya boksi. Mimi ninachopenda kwa washabiki wa Simba na klabu ya Simba, Shabalala watafute namba 3, Shabalala msogeze kucheza winga namba 11.
Mchezaji wa pili ambaye anaingia anaweza kuingia kwenye kikosi chako?
Shabani Kapombe.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Kwa hiyo ni fullback namba 2 na fullback namba 3. Kwako nafasi wanazo.
Na nafasi wanazo.
Mpira sio wa kuongelea mdomoni. Mpira unachezwa. Mimi siwezi kuiongelea sana Yanga kwa sababu hata nikiongelea, kwa sababu pale utaongelea labda watu waliobadilisha ni watu wawili waliobadilisha kikosi kizima cha Yanga.
Ambao ni
ambayo ni nani huyu kiungo Khalid Aucho pamoja na Mayele. Umenielewa? Sasa wachezaji wawili kuimaliza ligi mzima ni shughuli pevu. Kuna mechi baadhi wewe mwenyewe shahidi ukiziangalia au ukizitazama unaziona ushindaji wao na uchezaji wao. Kwa hili, kwa hatua hii ya kwanza tunawapa sisi hongera, kongole kwamba bado mechi mbili wamalize raundi ya kwanza. Lakini sisi Simba tunawaambiaje Yanga waendelee kuchekelea mimba, ila mtoto mali ya Simba. Sisi ushindi huko pale pale, tutaendelea kushinda miaka yote.
Kwa timu yako jinsi ambavyo unaiangalia hivi na ushindi wake unavyopata, napita alama 10 na Yanga, unaiona kabisa kwamba inaenda kumpiku.
Yaani tampiku afu bado kuna ugepu kubwa sana.
Kwa hiyo mtachukua ubingwa huu kwa gepu kubwa sana.
Yaani kwa pointi nyingi sana. Wewe ukiashumu hata msimu uliopita, tusizungumzie, tuzungumzie uliopita. Na hata akisema tusizungumzie uliopita, sisi pointi 10 sasa na mechi 3. Umeelewa?
Ambazo Yanga afungwe.
Ambazo mechi Yanga akisuluhu mechi zake 2, akifungwa yake 1, akifungwa 2, akisuluhu 2 kamaliza. Na hapo bado, umeelewa, bado Timu bado game zinakuwa hazijafanyaje, hazijaisha.
Hazijaisha.
Kwa hiyo Yanga mimi ninachosema yeye endelee kuchekelea mimba, ila mtoto mali ya Simba.
Mimi naitwa Safari Mwakalukwa au mzee wa Kidimu.
Au mzee wa Kidimu. Kidimu kati chenyewe kabisa.
Sasa mimi nataka nimuulize bwana Chambutu swali moja tu.
Chambutu unaulizwa sasa hapo.
Je, Yanga watakuwa wanaendelea kufungwa mechi 4 afu nyie mtaendelea kushinda au na nyie mtafungwa?
Ajibu sasa hivi au atajibu baadaye?
Ajibu tu sasa hivi kwamba Yanga watafungwa mechi 4 mfululizo afu wao wataendelea kushinda kila mechi.
Mimi nashukuru kwanza kwa swali lako, kwa sababu kufungwa kwa Simba ndo changamoto ya Simba. Tumeona sisi tulipokuwa tunakosea wapi, tunalikava lile swala wapi, umeelewa? Kwanza kilitukosti mbali na majeruhi na michezo yenyewe imeshakuwa kifitina, umeelewa? Kwa sababu Simba kama Simba ni giant wa Tanzania. Mimi naweza nikasema ya Afrika nzima, kwa sababu hakuna giant kama Simba.
Kweli bwana?
Ala. Wewe sio kweli mimi, wewe unaona na unatazama na unatambua.
Kwani maana ya janti ni nini?
Umeelewa?
Yaani kuwa janti unatakiwa ufanye kitu gani?
Yaani ni bigi, yani ni mtu, yani ni mzito, kashindikana.
Sawa sawa na National Ahli.
Simba kashindikana. Ni siri yake. Sasa mimi ndo nipo level hizo, lakini sio level za huku.
Jibu swali la mzee wa Kidimu hapo.
Namjibu namwambia mimi kwamba swala la Simba kwamba kupoteza hizo pointi ni chache sana, ni ndogo sana, kwa sababu mimi nikiangalia performance ya Yanga na uchezaji wao, labda endelee kubebwa hivyo, yani waendelee kushikiliwa vile vile, lakini wakicheza mpira weka tuweke, Yanga bado sana.
Mzee wa Kidimu swali amejibu hajajibu?
Mimi bana anaona amekwepa swali hajajibu. Kwa sababu hapa hapa tulikuwepo, wakasema Mbeya umejaa maji. Wakaenda Manungu wakasema umejaa maji tunaopoa Kambale. Kagera kuna maji.
Kwa unamaanisha?
Ni waongo. Yaani timu yao, mimi naweza kuambia tu kitu kimoja. Wasipende kukalili ubora waliokuwa nao mwaka jana sio mwaka huu. Na ubovu waliokuwa nao Yanga mwaka jana sio mwaka huu. Mwaka huu Simba asipoangaliwa wanaweza kazidiwa hata pointi 15 au 20. Kwa sababu gani? Timu zilizowafunga wao ni timu ambazo zimefungwa. Kagera pale pale nyumbani amekula 2. Wao wamekula 1 na wanalalamika kwamba uwanja mdogo. Sasa Kagera wao wanacheza uwanja mdogo. Haya, miaka ya nyuma alifungwa Dar es Salaam kwa Mkapa, ulikuwa uwanja mdogo. Maana Mbeya alisema maji, kule maji.
Manungu.
Ila cha msingi Simba wajiandae tu kisaikolojia kwamba wasipanic, watulie kwamba mwaka huu ubingwa sio wao, wajiandae mwakani. Walisema Chama amerudi, tumemuona Manungu. Je, amefanya nini? Je, mchezaji mmoja huyo mnasema amerudi mwenye timu akiumia au akipewa kadi mtategemea nani?
Kwa hiyo sasa hivi jinsi ambavyo unaangalia, unaona Simba anakuja kukushusha pale juu.
Hawawezi. Ni ngumu sana mtu kupoteza mechi 4, wewe ushinde mechi 4, yeye amepoteza 4, wewe ushinde 4. Yaani kwa tathmini sasa hivi ilivyo, Yanga wakishinda mechi 6 haipo tena ubingwa. Yaani katika zilizobaki.
Jamaa anataka ananyatia nyatia nayo kidogo, anataka azungumze hapo. Unataka kumjibu mzee wa Kidimu?
Mimi nataka niongezee.
Unataka uongezee?
Mimi nataka niongezee.
Ehe.
Simba wanaamini kwamba sisi tutapoteza mechi, watalifix gap la pointi 10. Mimi nataka kuambia Yanga mwaka jana sio mwaka huu. Kwa sababu kwa mtu ambaye anafuatilia vizuri Simba hadi sasa hivi Simba wanatembea na backup plan. Kwa sababu project yao ya kwanza inaanza, wamemuuza Chama. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba alikuwa anajua Chama atarudi mwezi huu. Lakini hadi Chama kurudishwa ina maana ndani ya Simba mambo ni magumu. Unaelewa? Kwa hiyo backup plan, yani spare tire kukutoa polini ni majaliwa, unaelewa? Hadi sasa hivi Simba wanatembelea huko. Kwa hiyo project yao walioanza nayo mwanzo tayari ishafanyaje?
Imekufa.
Ishafeli. Yani project walioanza nayo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 tunaanza ligi. Hadi sasa hivi ishafeli, wanaanza project nyingine ya timu kumzunguka nani?
Chama.
Chama. Itafanikiwa au haitafanikiwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hatutaki kujua. Anayeamini Yanga itakuja kupoteza ni mtabiri, umeelewa? Shea haya inaweza ikatokea au isifanyaje?
Isitokee.
Isitokee, umeelewa? Lakini lazima tujue kwamba Yanga alichokianza nacho mwezi wa 8 ndio hicho anachofanyaje?
Anachoenda nacho.
Anaendelea nacho. Lakini Simba alichoanza nacho mwezi wa 8 tayari kishafanyaje? Kishafeli. Aliamini katika Banda kina Duncan Nyoni kina nani, hadi sasa hivi ameamua waamini watu wake wa zamani, kamrudisha Chama, unaelewa? Chama ambaye aliuzwa kwa hela nyingi, tunaambiwa kama bilioni 1 kumrudisha Chama, unaelewa? Kwa ina maana project ya mwezi wa 8 ishafanyaje? Ishafeli. Kwa sasa sijui mtu anayetembelea spare tire na mimi ambaye natembelea tairi zangu zote zile zile zilizokuja kutoka Japan, nani atafika mjini? Tuone.
Bwana shabiki wa Simba yote, wewe bwana Naili unajibu?
Wakusaidie wengine, wakusaidie.
Tunajibu tu.
Umemsikia jinsi alivyoongea hapa? Amesema kabisa kwamba mnatembelea spare tire.
Yule kajazia nyama tu, yule hajaongea, yule kajazia nyama tu, au sio?
Lakini
Yaani kama mwanamuziki yule kaimba imba tu, au sio?
Kapita pita kaushausha miguu.
Sasa sikiliza nakwambiaje? Yaani kama Wazalamu kidile mwali kuvika usikodeno kawii kucha, au sio? Bana nini? Hao wanaongea sana, au sio? Kwa sababu ya msimu huu ndio wao kidogo iko vizuri Yanga, hatujakataa watu wa Simba, iko vizuri. Hatujakataa wala nini. Lakini uzuri wao kama watacheza kama wamecheza na Namungo vile, basi Yanga kombe lao mwaka huu.
Kama wakicheza kama
Kama wanavyocheza matokeo yanakuwa kama yale ya Namungo. Nimegongwa, si nimeguswa. Kombe la kwao si hatubishi. Yangu ndo hayo.
Labda nijezie mimi naomba nijezie.
Bwana shabiki, uona jezi ya nyama na wewe sasa. Sasa huku itakuwa ifiki huku.
Mimi naomba nijezie moja juu ya haya ya. Ndio maana ndugu mtangazaji nimekuomba, naomba uninukuu swali langu moja kwamba mimi kuja kwa chama au kufanyaje hayo yako mbali. Tuangalie official tu za game husika zinazochezwa. Tukiichukulia hata mbali na Mungo, tukichukua hata Iketabo ameenda kushinda lile goli. Umeelewa? Hadi watangazaji wale wanini wakalirudia akasema kuna mapungufu ya nini? Ya wachezeshaji. Sasa kama tutakwenda na mtindo huu basi kweli kombe lao, lakini tukisema tucheze mpira kama mpira hawezi kupata neno linaloitwa kombe. Wao watachekelea mimba.
Mzee Kidimu, subiri kwanza kwa sababu hii maiki imetembea sasa.
Ngoja nijazie kidogo tu, dakika moja.
Subiri, subiri hapo wewe, lishikilie, lishikilie.
Ngoja nijazie kidogo tu.
Lishikilie Mzee Kidimu, narudi kwako.
Haya.
Eh bwana, umesikia mjadala jinsi ambavyo ulikuwa unaendelea kuhusiana na ubora wa Simba na ubora wa Yanga. Mimi nataka nikusikiza kwa upande wako wewe, kauli za hawa wasemaji wawili kuhusiana na huu ubingwa kwamba Simba Yanga ataongoza, Simba atakuja kuchukua ubingwa, na Manara anasema kwamba wasikalili. Wewe uko katika upande gani?
Mimi niko upande wa Yanga.
Kwa Manara kwamba Simba wasikalili.
Ndio.
Kwa nini Simba wasikalili na wakati bado wana kikosi chao vile vile kasoro Luis Miquissone tu?
Wasikalili. Kikosi chao cha Simba kwanza kina wazee tu pale.
Wazee kivipi?
Wazee waliokuwepo ni watu waliotumika katika misimu minne yote iliyopita, ina maana wamezeeka, wamechoka. Na ndio mpaka sasa hivi unavyoona Mugalu hajaweka kambani hata goli moja. Wamecheza mechi tatu mfululizo masaa 270, hawajaona goli hata moja zaidi ya kufungwa na kutoa sare. Kwa hiyo mimi ni washauri watu wa Simba wasikalili na waangalie mbele, gepu la pointi 10 ni nyingi. Kwa hiyo wao wadili na wanyuma ambaye wanamzidi pointi 2. Pointi 10 ni nyingi, wadili na pointi 2. Wa mbele waachane naye. Wakiendelea kukimbizana na wa mbele hadi wa nyuma watampita. Na hisi wale huko nyuma wote wanazidiana pointi 2, anayefuatia pointi 4, ndio hivyo. Nipende kuwashauri wanayanga wenzangu.
Ushauri tu.
Ndio. Kuna wachezaji wengi Tanzania ila kuna Mayele mmoja. Ni washauri wanayanga wenzangu. Corona bado ipo. Vaeni barakoa tuendelee kumuona Mayele. Ni yangu ndo hayo.
Bwana, sasa umesikia mzee Kidimu, narudi kwako, narudi. Kwa upande wako wewe uko upande gani katika hizi kauli mbili?
Mimi niko upande wa Haji Manara. Mimi napenda tu kuwashauri washabiki wenzangu, tusiishi kwa kukariri, kwa sababu timu ya Simba ilitoka hapa iliposafiri kwenda Mbeya, waliondoka na kauli ya kusema kwamba wanakwenda kuliua jitu.
Wanajiamini.
Kauli yao kubwa wanakwenda kuliua jitu. Baada ya mpira kuisha, tukasikia wanalalamika kwamba uwanja una maji. Anyway, is okay. Wamesema wana vikosi viwili, cha
Hiyo lugha ya kigeni sasa umetumia hiyo.
nchi kavu na majini. Sasa inakuwaje mmeona uwanja una maji mnaingiza kikosi cha nchi kavu wakati kikosi cha majini mnacho? Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kuonekana kabisa kwamba vitu ambavyo wanavifanya ni vitu viwili ambavyo ni tofauti, na kiukweli ni kwamba mbinu zao zimeshakwama. Sasa mi napenda tu kuwakumbusha ndugu zangu, tukae tukielewa Simba ishazeeka na Simba haina jambo. Sasa hivi kiukweli huu ni msimu wa Yanga, bendera chuma, mlingoti chuma,
Yaani shosho.
yaani namaanisha show show. Msimu huu hatoki mtu, Jangwani imenoga. Kama ndugu zangu umekosa timu ya kushabikia, Ni bora hata uende Azam uende wapi, Simba itakuua kwa pressure. Au uende hata Mbeya City, Simba itakuua kwa pressure. Sio timu ya kushabikia kwa ilipofikia. Mimi kwangu ni hayo ndugu zangu.
Mimi nasema hivi. Mzee wa Ndonga hapa akazungumzia kwamba Mimi Yanga.
Wewe Yanga.
Yanga, Simba.
Mzee wa Ndonga amesema, amezungumzia kwamba ikiwa Yanga na Namungo. Lakini kama unafuatilia michezo, waamuzi hawa hawa wanaolaumiwa mwaka huu ndio hawa hao walikuwa wanalaumiwa wakati Simba inashinda. Kwa Simba wanapofanyiwa labda fair kidogo, wao ndo halali kuliko labda timu zingine au makosa, kwa sababu hata kwenye ligi tumeona kuna mechi naweza nikazitaja ambazo Simba marefa ameboronga, lakini tumeamua kukaa kimya kwa sababu ni uamuzi wetu hawa. Wao wakubali kitu kimoja tu, walishajaa sifa, wakajua hata mwaka huu watakuwa vile vile. Kumbe watu mlivyokuwa mmejipanga na watu wanajipanga zaidi yenu.
Kwa hiyo wao wabadilike.
Wabadilike tu.
Shabiki wa Simba anataka kujibu.
Wabadilike.
Kuna majibu yoyote au kuna kitu chochote ambacho kimekugusa?
Mimi kuna kitu kimenigusa. Kuna vitu vimenigusa.
Hebu toa dukuduku lako kwanza.
Yaani hivi vitu vilivyonigusa hawa baada kuimba imba sana, sio wanaongea, wanaimba. Yaani wa kimataifa mwenyewe mnadhani mnamjua, wa kimataifa mnamjua. Mpaka kesho au kesho kutwa anaenda kimataifa. Si kweli au uongo? Sasa hawa kina nani?
Wa kimataifa wajayo.
Hawa kina nani?
Wa kimataifa wanaokuja.
Mla leo, mla jana kala nini? Mla leo, mla jana kala nini?
Ndio niambie wewe sasa.
Sisi ndio wa kimataifa. Leo, kesho, kesho kutwa, ndio kutwa mpaka mtogoo. Sisi ndio wa kimataifa. Nakwambia sisi ndio wa kimataifa. Sisi ndio Simba. Yaani hawa hapa unaona wana Yanga utopolo. Yaani amekuta watu msikitini wamejaa tele. Hapo anaingia msikitini anasema haleluya. Masho akitoka hapo anakuua.
Unajua kwanza Yanga ndio wakumbuke misimu kama mitano iliyopita. Sababu Simba amekuwa bingwa kwa misimu minne. Simba ashakuongoza ligi kwa zaidi ya hizo pointi 10. Mwisho wa siku Yanga akashinda akawa bingwa kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo nao wakumbuka Simba aliongoza ligi, mwisho wao akawa mabingwa kwa tofauti ya magoli. Hata sisi inaweza ikatokea hivyo hivyo. Kaongeza wao kwa hizo pointi 10 kashinda.
Lakini nyinyi hamfungi.
Hata wafungi kwa sababu hata huyo Mayele unaomzungumzia, mbona anaongoza kwa magoli haumzungumzii? Mayele ana nini? Mayele ana goli 6. Lusajo ana goli 7. Kwani usimzungumzie mwenye goli 7?
Sasa hapa tunazungumzia timu mbili, Simba pamoja na
Sawa. Kwa hiyo wanamzungumzia sana Mayele mpaka kama Yanga wanasema uko vizuri. Juma Shabani kafungiwa. Faisal Toto acheze anaumwa. Mayele akiumia sasa hivi nani anacheza pale mbele?
Makambo yupo.
Nani?
Makambo.
Makambo. Makambo ana nini sasa hivi?
Eti bwana Makambo ana nini?
Makambo ana nini? Hebu tuwaulize huyo Makambo ana nini? Kwa hiyo sisi tuenda, huu ni mpira. Kwa sababu anajua mpira kuna kuumia, na anajua matokeo ya mpira kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda. Kwa hiyo nao waamini sisi huko mtikisiko tulionako, lakini sio mtikisiko. Timu yetu bado ni nzuri sana. Timu ni nzuri na wachezaji wazuri. Sema tu ni kaupepo kabaga, lakini sisi mbio za ubingwa bado tuko nazo.
Kwa hiyo unaamini kwamba
bado mpaka kwa 100%. Sisi tena nao mpaka mwisho. Yaani mpaka mwisho ligi pale inapoisha toa ndio tuamini hao wamekuwa mabingwa, sisi tumekuwa na watu wa pili, watu wa tatu, hapo ndio tutakubali. Lakini sasa hivi mpira bado game kama 17 hivi. Game 17 lolote linatokea. Unaona eh? Game 17 lolote likatokea. Huyu hajacheza na Mbeya City waliotufunga sisi. Hajacheza naye.
Anacheza naye weekend.
Namungo alicheza na Namungo, goli la Saidi ya Mungu lile. Ile pointi 3 akashazipoteza. Na Namungo ni goli Saidi ya Mungu. Saidi ya Mungu unajua ile saidia wakapata point. Au sio bwana? Sawa bwana. Sasa tunapoenda. Sawa bwana. Tunapoenda kapoteza pointi zingine, kapoteza pointi 2, bado hajacheza na sisi. Hawezi kusema Yanga ni bingwa. Mpira bado sawa. Mpira bado sawa. Mimi nawakumbusha. Tuliongoza ligi kwa tofauti ya pointi 10. Wao wakaja wakawa mabingwa kwa tofauti ya magoli.
Kwa hiyo unaona sasa hivi kwamba kinaweza kajirudia hivi.
Kinaweza kajirudia. Mpira dakika 90. Ila wao sijiita mabingwa. Hapo wao sijiita wako ni vizuri. Kama ungekuwa vizuri wangekuwa kimataifa kama sisi.
Msimu huu hawa mauzo wachezaji wawili ambao Miquissone msimu uliopita Miquissone na Chama ambao ni wategemezi upande wa Simba. Sawa? Wakawa kijua sisi Yanga tumetumia muda mrefu kuiunda Yanga msimu huu. Sawa?
Mpaka wanasema wameunda kikosi kizima. Sasa wanaunda kikosi kizima. Sawa eh? Tumeingia klabu bingwa, sawa? Tumetolewa, tumekubali wana Yanga, sawa? Tumerudi tumejipanga kwenye ligi na sasa tunaongoza. Wakaona kuna maneno hapa na hapa, oh Yanga haijazoeana, sijui haijafanya nini, sijui haijafanya nini. Hao wanadai wako vizuri. Haya, wameenda klabu bingwa, wametolewa. Tunamaanisha kwa uwezo wa Simba wa msimu uliopita na sasa hivi, sisi wana Yanga tunaweza kusema Simba wameporomoka kutoka klabu bingwa kwenda shirikisho.
Kwa sababu kushuka
Sawa? Na sisi Yanga msimu huu ile kauli ya kusema bwana tunawabeba, sisi tunaifuta. Sawa? Sisi tunachukua ndoo. Sawa?
Mnaenda wenyewe.
Tunaenda wenyewe. Mashabiki wa Simba wakubali kipindi hiki wanaweweseka, wanataka pakufia, hapa juu wanaangukia wapi? Sawa?
Sio kwa Mbeya City wala Kagera.
Mashabiki wa Simba ni wachache sana wanaokubali kusema sasa hivi msimu huu Yanga wako bora kuliko ni sisi. Sawa? Hawa mashabiki wa Simba sasa hivi wanaweweseka, wanaishi kwa matumaini. Sasa wacha wakae hivyo wakalili kwamba Yanga msimu huu watawapiku au wataongoza ligi kwa gepo labda pointi 2, wakawa wakijua hilo swala walifute.
Hivi kwa misimu minne kama sisi tunataka kufa. Kwa misimu minne hawa tushawazika na washapotea na kaburi lishafutika kabisa.
Tushawasahau msimu nne.
Kwa nini nusu msimu wasema sisi tunatoka kwa kufia?
Kwamba wao ndo
Unajua tumekufa tunaongoza ligi.
Miaka minne yote sasa hata kaburi halionekani sasa hivi.
Tulikuwa tumeshakufa, tumefufuka, tunaongoza ligi.
Hao bado. Mimi nawashauri tusubiri ligi iishe, tutangaze bingwa. Lakini mambo kujitangaza ligi inaendelea sio poa.
Sisi tumefufuka tunaongoza ligi sasa.
Ligi bado
Kwa hiyo
Kipindi tulikuwa tumekufa huko.
ngumu, ligi hii bado ngumu. Na yeye mechi ngumu hajacheza bado. Kwa hiyo zile tuomba wasubiri ligi iishe. Hapo wajitangaze hao mabingwa.
Ligi iishe. Bwana, mimi nimemaliza hivi. El Capitano hapo nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Leo lilikuwa maeneo ya Ubungo External, kijiwe maarufu kabisa kinaitwa
Gwanzu.
bwana kijiwe maarufu kabisa ambacho kinaitwa Guangzhou. Nimekutana na wadau hapa, tumezungumza yaliyo bora kabisa. Amini ya kwamba wachambuzi wengi wanatokea huku mitaani na wanaujua mpira mkubwa sana. Ibrahim Kemia hapa, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, hata Mkemia_TZA, ni follow na mimi follow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile usisahau kupita katika kurasa zetu za YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kwa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kutoka hapa maeneo ya External Ubungo, kijiwe maarufu kabisa cha Guangzhou. Chao.